Kama ulitegemea drama ya Harmonize na Ray Vanny kufifia hivi karibuni, fikiria upya, kwa sababu bado kwanza ndio imeanza. Matawi yanazidi kuzaliwa, watu wanaingia kutetea mabosi wao na vitu kama hivyo. Latest kabisa sasa hivi ni Baba Levo ameachia diss track yake kwa Harmonize, na baada tu ya kuachia hivyo, DJ wa Harmonize ambaye ni DJ Seven amemchana Baba Levo kwa kuweka picha ya Chura, alafu kwenye caption ameandika Baba Levo, akaweka emoji ya Chura, he sounds like a frog, kwamba Baba Levo ana sauti kama ya Chura. Nikukumbushe kwamba kipindi ambacho beef kati ya Wizkid na Davido imeanza zamani sana, moja kati ya dongo alilompiga Davido ni kwamba ana sauti kama ya Chura. Sasa hiki ndicho ambacho amekitumia vile vile Seven kusema kwamba Baba Levo ana sound kama Chura. Ndio maana nimesema kwamba matawi yanazidi kuzaliwa sasa hivi, kwa sababu Ibra kama hivyo ametoa diss track kwa Rayvanny, haya Baba Levo katoa diss track kwa Harmonize ambayo ilikuwepo kitambo na amekuwa akimsema mara nyingi sana, hiyo kwake sio kitu kipya. Lakini Seven sijawahi kuona akiingia katika haya mambo, lakini sasa hivi ameingia mzima mzima na yeye vile vile kumvagaa Baba Levo. Kwa hiyo kila mmoja anagawana na wakwake, basi wanamalizana huko. Kwa hiyo tutegemee mengi zaidi kuzungumzwa katika hili, kwa sababu story inazidi kudevelop, inazidi kwenda mbali zaidi. Comments nyingi sana kwenye posti hii ya DJ7, na nyingi zaidi ni emoji za kucheka, kwa sababu alichokiandika na namna alivyoandika, kaandika kwa utani sana, na picha yenyewe ilivyo hapa. Well, tutashuhudia mengi sana mwezi huu kwa hii drama ambayo bado inaendelea. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.